Dili la Feisal Salum kwenda Simba limekuwa gumu kwa sababu ya masharti ambayo Simba walitakiwa wayafuate. Cha kwanza ilikuwa iliwalazimu wavunje mkataba. Mkataba wa Feisal ulikuwa ni bilioni 1.3, yani bilioni 1 na milioni 300, na mchezaji mwenyewe alitakiwa apewe signing on fee isiyopungua milioni 800 ambayo Azam FC wamempa. Sasa ukiangalia kwa ujumla ni takriban bilioni 2 na pointi ambayo Simba ilibidi watoe kwa ajili ya usajili huu wa Feisal. Sasa dili lilikuwa liko hapo lina legalega kwa sababu hiyo. Sasa mchezaji yeye alikuwa yupo tayari kuwasikilizia Simba kama wanaweza kuvunja mkataba dhidi ya Azam na yeye kumpa signing on fee yake, lakini Simba nafikiri wakamsaminisha mchezaji, wakaona na kutoa hela yote hiyo zaidi ya bilioni 2 kwa wao waliona kwamba kama haina maslahi. Kwa hiyo Azam wao walikuwa wapo tayari kuweza kumuongeza mkataba mwingine na kumpa hiyo milioni 800. Kwa hiyo Azam FC nafikiri mpaka sasa tunavyozungumza wameweza kumpa Feisal Salum milioni 800 na mshahara wa milioni 50 hapo hapo, pia na ubalozi wa Azam Pesa ambao kwa kila mwaka atakuwa anachukua milioni 200 pamoja na bonus zingine ndogo ndogo. Kwa hiyo Feisal Salum yeye kama mchezaji nafikiri ameangalia maslahi yake binafsi, ameona kwamba okay, naweza nikakosa kuchukua mataji nikiwa na Azam, lakini nikapata fedha. Kwa hiyo na wachezaji wengi wa mpira sasa hivi wanacheza kwa ajili ya kuangalia maslahi yao, kwa ajili ya kuangalia kipato. Kwa hiyo nafikiri dili lilikuwa ni gumu mno kwa Simba kwa staili hiyo, yani iliwalazimu watoe takriban bilioni 1.3 na mchezaji mwenyewe naye wampe hela ambayo inakadiriwa hiyo hiyo kama milioni 800 ambayo kwa Simba wao waliona ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo hata ukiangalia usajili wake ni Azam wametoa milioni 800, lakini unaona ni kwa mkataba wa mwaka mmoja, kwa sababu tayari mwaka mmoja alikuwa nao, walichofanya wao wameongeza mwaka mmoja. Kwa hiyo nafikiri kwa Feisal yeye ameona kwake ni dili nzuri, na huu mwaka ambao alibakisha hiyo ofa na huo mkataba mpya unaanza katika mwaka huu ambao umebaki na huo mwingine. Kwa hiyo katika ndani ya miaka miwili hii atakuwa analipwa hiyo milioni 50 pamoja na hiyo bonus ya hiyo ubalozi wa milioni 200 kwa mwaka. Kwa hiyo ni dili nzuri kwa Feisal Salum. Simba labda always next time, labda akimaliza mkataba kama itakuwa ni ndoto yake kucheza Simba, wanaweza wakampata baada ya miaka hiyo miwili kuisha, lakini kwa sasa tunavyozungumza deal done. Feisal Salum ameongeza mwaka mmoja ndani ya Azam FC, atasalia kwa zaidi ya miaka miwili tena. Kwa hiyo issue ya saga ya kwenda Simba imekufa rasmi.